Sasa pamoja na hizo shughuli kuu za usafirishaji wa mizigo na abiria, zote zinapelekea mwisho ni kwenye mapato. Nako pia tumeweza tukiwa tukikua kwa asilimia 0.58. Tulitoka kwenye kuzalisha bilioni 1.1 mwaka 2014-15 mpaka kufikia kuzalisha bilioni 1.4. Mwaka wa fedha uliopita tulishuka sana, hali ilikuwa sio nzuri, kwa maana tulifika kuweza kuzalisha bilioni 6, amini milioni 600, lakini mwaka huu wa fedha kwa maana 2018-19 tukafika kwenye 1.4. Kwa hiyo utaona tulikwenda kama mara mbili zaidi ya mapato yale ambayo tulikuwa tukiyapata. Sababu kubwa za kuongezeka kwa mapato zinafanana na zile za kwenye shehena, lakini kubwa niseme hapa lilikuwa ni baada ya kufungua upya usafirishaji wa mizigo ya kwenda Uganda, hasa Port Bell, lakini pia tulikuwa tumefanya marejeo ya tozo zetu ambapo tukaweza kuzi harmonize tozo zetu kwa bandari zote za maziwa, kwa maana Ziwa Tanganyika, Ziwa Victoria na Ziwa Nyasa. Kwa hiyo kukawa na impact sasa kidogo, maana kukawa na mwongozo wa ukusanyaji wa mapato. Lakini baadaye tena tumekwenda kuweka jitihada kuhakikisha kwenye maeneo yote ambayo tulikuwa tunakusanya kwa kutumia tu means ambazo ziko manual, sasa hivi tumeanza kuweka POS ambapo inasaidia kudhibiti ukusanyaji wa mapato. Kwa hiyo ile mianya ikawa nayo imebanwa. Kwa hiyo hiyo nayo ikasababisha kuweza kukusanya mapato ambayo yameongezeka. Lakini pia tulikuwa na maeneo mbalimbali ambayo tulienda kuhuisha biashara zetu. Kwa mfano bandari ya Musoma ilikuwa kabisa haifanyi kazi, lakini sasa inafanya kazi baada ya jitihada za kimasoko kuwarudisha wateja wetu katika bandari ile. Kwa hiyo hayo ndio makubwa ambayo yamesaidia kuweza kutupelekea kwenye kuongeza mapato. Unapokuwa mtawala ndani ya taasisi ambayo ina watu wengi na kila binadamu ana hulka yake na mitazamo yake, kunakuwa na baadhi ambao sio waaminifu. Nitakupa tu mfano, miaka ya nyuma ulikuwa unaweza ukakuta meli inaingia ikiwa na tani let's say 1000, lakini watu wanaweza wakakuonyesha ina tani 800. Kwa hiyo yalikuwa mambo mengi ambayo tulikuwa tunafanya. Tunashirikiana na wenzetu wa Marine Services kuhakikisha kwanza tuna hakiki mzigo toka meli inapoingia, na sio tu kutegemea document, unaiangalia na meli. Tuna utaalamu wa kuangalia tu. Mimi meli ikipita naweza nikakwambia ile pale iko kwenye full capacity au iko below the capacity. Kwa hiyo najua na ile meli ina uwezo wa kubeba mzigo kiasi gani. Kuna line maalum tunaziangalia. Ukiona vile unajua hii, unasema okay, sawa. Unaenda kudhibiti kwenye eneo la mizani, kwa sababu mzigo wote unapoutoa at the end, kabla kuutoa unahakikisha unapimwa pale. Kwa hiyo ukidhibiti pale, kama kutakuwa na mzigo uliozidi utaupata. Kwa hiyo ndio maeneo hayo ambayo, lakini kubwa zaidi ni kwambia tulichokuwa tunafanya ni kutengeneza mindsets. Wewe ni mwenyeji, unaifahamu Tanzania ilikokuwa na ilipo. Kwa hiyo sasa hivi ni kuwafanya Watanzania wabadilike, wajue tunataka kukusanya fedha za serikali, sio fedha za matumboni mwetu. Kwa hiyo kazi yetu kubwa sisi tunafanya ni kutoa elimu kwa wafanyakazi wetu, kutoa elimu na kwa wafanyabiashara, kwa sababu yule mfanyakazi hafanyi peke yake, anashirikiana na baadhi ya wafanyabiashara wasiokuwa waaminifu. Kwa hiyo tunaita tunachokifanya kama mental reconfiguration. Ni kazi nzito, kuna back and forth, lakini tunakokwenda ni kuzuri. Wafanyakazi wanaanza kuelewa nia nzuri ya serikali, kwa sababu wanaanza kuona kwamba kumbe ukiweza ukadhibiti, unapoipeleka serikalini inarudi, unaenda kujengewa hospitali, unaenda kujengewa barabara, na unakuwa na uhakika wa kufanya kazi, kwa sababu kama unakula unapokalia kwenye hicho kiti, kiti kikilika utakaa tena. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tumekuwa tukiwaelimisha wafanyakazi wetu kwamba bandari za Mwanza zimekuwa Zinaenda kwa nakisi. Kwa hiyo tukienda kwa nakisi tutajiendeshaje? Utaupata wapi mshahara wako? Huwezi kupata mshahara. Je, huyu anayekusimamia ataendelea kuwaza kubaki na wewe? Kuna siku anaweza akasema napunguza wafanyakazi. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo ni vya uelewa tu. Kwa hiyo unakuta taratibu watu wanaanza kurudi kwenye line, tunakwenda tunaongeza. Sisemi kwamba 100% mpaka sasa tumekava. Hapana, bado tuna challenge. Na sasa hivi mamlaka iko katika utengenezaji wa mfumo maalum ambao umeshaanza kufanyiwa majaribio wa mfumo wa kucomputerize bandari zote. Tunaita Port Operation System POS. Kwa hiyo wameshaanza kutesti Dar es Salaam, tunataka tu roll over kwenye bandari zote za maziwa. Kwa hiyo itafikia wakati mfanyakazi hataiona hela kwa namna yoyote, kila kitu kitafanyika kwenye system. Kwa hiyo ni maeneo ambayo tunaendelea kukaza nati kuhakikisha kwamba tunakusanya kinachoweza kupatikana